Anasema lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Naipenda sana hiyo, kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. It means every man has a leader, ambaye ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Umeiona hiyo plan of succession, eh? Sasa tukirudi kule kwenye Agano la Kale ambayo nilizungumza kwenye ile sehemu ya kwanza kwamba Mungu aliumba dunia, halafu akachukua katika dunia akamuumba mwanaume, halafu akachukua katika mwanaume akamuumba mwanamke, kuonyesha ile series of dependency, kama mwanamke ametoka kwa mwanaume, mwanaume ametoka kwenye dunia, kuonyesha ile mamlaka inavyotembea, inatoka kwenye dunia inakuja kwa mwanaume, inakuja kwa mwanamke. Na hapa tunakuja tunaambiwa something different but similar. Anasema kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hiyo inaanzeje? Anaanza Mungu katika mpango wa kufanya kazi, anaanza Mungu Baba ambaye ni kichwa cha nani? Cha Kristo. Anafuata Kristo ambaye ni kichwa cha nani? Cha mwanamume. Anafuata mwanamume ambaye ni kichwa cha nani? Cha mwanamke. Anafuata mwanamke. So in divine economy, in the spiritual economy, anaanza Mungu Baba, anakuja Kristo, anakuja mwanamume, anakuja mwanamke. Ipo clear, hakuna namna tunaweza tukaitafsiri tofauti na hivyo. Tunaweza tukajitahidi kuiwekea tafsiri tofauti, lakini tuta struggle kwa sababu ameiweka iko too clear, iko too perfect.